Viva vijana, viva! Viva CCM, viva! Viva Magufuli, viva! Viva Dr. Shein, viva! Viva Kinana, viva! Aluta! Aluta! Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ukiwa pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ndugu Kanali mstaafu Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli, manaibu makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu mliopo, wajumbe wa halmashauri kuu mliopo, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri wa serikali zetu zote mbili, wageni waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana, wajumbe wa mkutano mkuu wa 9 wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kanuni ya Umoja wa Vijana wa CCM ibara ya 68 ukurasa wa 85 unazungumzia juu ya mkutano wa kawaida wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kila baada ya miaka 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo furaha kukujulisha kuwa huu ni mkutano wa 9 wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tokea kuundwa kwa jumuiya hii mwaka 1978. Mkutano huu ulitakiwa kuwa na wajumbe 613, lakini hadi hivi ninapozungumza tayari wajumbe 605 wameripoti ushiriki wao katika mkutano huu. Tunazo taarifa wako wajumbe wenzetu ambao wamekuwa na dharura mbalimbali, nao watatuunga mkono baadaye tukiwa tunaendelea katika mkutano mkuu huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunapenda kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kukubali mwaliko wetu na hatimaye ukaja kuungana nasi vijana wako. Kwa kweli tunasema asante sana na ubarikiwe sana. Aidha, tunawashukuru sana wageni wote tulioalika kuhudhuria kwenye mkutano huu, nao kwa namna moja ama nyingine wakaja kukuunga mkono mwenyekiti wetu, wakafika na leo tumejumuika nao kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha mbele yako taarifa ya kazi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2017 pamoja na mwelekeo wa jumuiya yetu mwaka 2017 mwaka 2022. Mkutano mkuu wa 8 wa Umoja wa Vijana wa CCM ulifanyika tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2012 hapa ukumbi wa Chuo cha Mipango Dodoma na kumchagua ndugu Sadifa Juma Hamisi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na ndugu Mboni Muita kuwa makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, sambamba na viongozi wengine mbalimbali wa chama na jumuiya. Umoja wa Vijana wa CCM katika kipindi cha mwaka 2012-2017 umefanya na kukamilisha majukumu yake ya kimsingi kwa mafanikio makubwa, tukiongozwa na dira ya kuongoza Umoja wa Vijana wa CCM katika kusaidia Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kinaendelea kushinda na kushika dola zote mbili, ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kusimamia ulinzi na usalama wa chama na viongozi wake, sambamba na kuongozwa na dhamira ya Umoja wa Vijana wa CCM Kuendelea kusajili wanachama ambao ni vijana na kuandaa kiitikadi, kiimani ili waweze kuwa watiifu, wenye maadili na nidhamu watakaotumikia chama pamoja na jumuiya yetu. Pamoja na dira na dhamira, Umoja wa Vijana wa CCM tumeendelea kujivunia uwepo wa misingi mikuu ya jumuiya yetu kama uadilifu, ubunifu, uwajibikaji, ushirikiano, uwazi pamoja na matumizi sahihi ya rasilimali za jumuiya. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ulijielekeza kufanikisha mambo manane muhimu yaliyotokana na tathmini ya mpango mkakati wa mwaka 2008 2012 pamoja na taarifa ya upembuzi yakinifu tuliyoifanya na kubaini hali halisi ya vijana nchini kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Umoja wa Vijana wa CCM katika kipindi cha mwaka 2012 2017 umezidi kuimarika mijini, vijijini na katika makundi maalum nchini. Kumekuwa na ongezeko la wanachama kutoka 233,506 mwaka 2008 2012 na kufikia wanachama 1,718,008. Wakati huo huo, tukumbuke kuwa Umoja wa Vijana wa CCM ni jumuiya rika. Tumeendelea kutoa vijana kwenda katika Chama cha Mapinduzi na jumuiya zingine za UWT pamoja na wazazi kwa asilimia 75. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu kuwa mafanikio ya taasisi yoyote huzingatia maelekezo ya katiba, kanuni, maagizo mbalimbali yanayotolewa na viongozi na chama kwa ujumla. Katika kipindi cha mwaka 2012 2017 vikao vimeendelea kufanyika kwa mujibu wa kanuni na katiba. Katika ngazi ya taifa, vikao vya kamati ya utekelezaji 15 vya kawaida vimefanyika kwa mujibu wa kanuni na vikao vya dharura 14 vimefanyika kwa wakati ambao kulikuwa na mahitaji ya kufanya hivyo. Baraza Kuu Taifa, vikao vya kikanuni ni 5 na vimefanyika vyote, na vikao viwili vya dharura pia vimefanyika kulingana na mahitaji ya wakati husika. Aidha, sekretarieti ya Baraza Kuu imeweza kufanya vikao 60 vya kawaida na vikao 38 vya dharura wakati wote ambao kulikuwa na mahitaji ya kufanya hivyo. Hali kadhalika ngazi za mikoa, wilaya, kata, wadi na matawi navyo vimeendelea kufanya vikao kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la uhai wa jumuiya ni pana sana, ambapo katika kipindi cha mwaka 2012-17 viongozi kupitia ngazi ya taifa, mikoa, wilaya, kata na matawi walifanya ziara mbalimbali zilizoamsha vuguvugu, hamasa na joto la vijana kujiunga na Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ziara zilifanyika katika mikoa na wilaya zote 167, zililenga kukagua uhai wa jumuiya na chama, kufuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kuamsha ari ya vijana katika kujitolea na kutekeleza majukumu yao ya msingi, hali kadhalika kukagua nidhamu, maadili, utii, ushirikiano kati ya chama na jumuiya na kati ya chama na serikali, wakati huo huo kubaini usaliti na uhujumu wa Chama cha Mapinduzi, hasa wakati wa chaguzi mbalimbali unapokaribia ama unapomalizika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ziliendesha chaguzi mbili, chaguzi za serikali za mitaa, vitongoji na vijiji mwaka 2014 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Umoja wa Vijana CCM ulishiriki kikamilifu katika chaguzi zote mbili na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda na kuendelea kushika dola kwa njia ya umoja, amani na demokrasia. Urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipata asilimia 58.46. Ushindi wa majimbo ya uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara ni asilimia 73.86 kati ya majimbo ya uchaguzi ambayo yako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, kwa upande wa matokeo ya Ya urais wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein alishinda katika uchaguzi wa tarehe 20 Machi kwa kupata asilimia 91.4 na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walishinda kwa asilimia 100 sambamba na madiwani wote katika kata zote 111 kule Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za jumuiya za kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda chaguzi zote mbili zilipangwa na kuratibiwa vizuri kwa kuzingatia aina ya uchaguzi na maelekezo ya msingi kutoka katika Chama cha Mapinduzi na mipango iliyobuniwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Vijana wa CCM kuanzia hatua za uandikishaji, kupiga kura, yapo maeneo ambayo tulijipanga zaidi kimkakati, ikiwemo kujitolea kwa moyo wa kizalendo, umakini na kuanza maandalizi mapema ya kuandaa vijana kuweza kushiriki katika kampeni zote zilizoendeshwa kipindi cha uchaguzi. Wote tunafahamu kampeni kubwa iliyoendeshwa nchi nzima, Magufuli Club na Dr. Shein Club. Tathmini ya kina imekuwa ikifanywa na Umoja wa Vijana wa CCM kila baada ya uchaguzi kwa lengo la kuendelea kujiimarisha na kujiandaa vyema na chaguzi zinazokuja ndani ya chama na ndani ya serikali. Uchaguzi wa dola wa mwaka 2020, pale inapotokea udharura ama kutokea kwa chaguzi ndogo ndogo, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumekuwa tukishiriki kwa asilimia 100, na mfano mdogo tumeona katika chaguzi ndogo za mwezi Machi na chaguzi ndogo za Novemba 2017. Aidha, UVCCM ilijipanga vyema katika chaguzi za marudio ambazo nimezitaja, na sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejipanga vyema, usiwe na wasiwasi, ushindi wa CCM katika majimbo tunaorudia. Tutashinda si kwa kishindo, tutashinda kwa zahma kubwa ambayo haijawahi kutokea na ya kihistoria ndani ya nchi yetu. Viongozi waliotokana na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kufuatia kazi nzuri ya ushiriki wa uchaguzi wa Umoja wa Vijana wa CCM, tumetoa vijana kuweza kushika nafasi katika ngazi mbalimbali ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndani ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa dhati kabisa tunakushukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuwachagua vijana wenzetu kuwa mawaziri, manaibu mawaziri, wabunge, wawakilishi, madiwani, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala. Hao wote miongoni mwao asilimia 25 wametoka ndani ya Baraza la Umoja wa Vijana la mwaka 2012 2017. Tunawashukuru na kuwapongeza sana viongozi wetu. Jumuiya yetu imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya CCM inatekelezwa kwa asilimia 100. Ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010 15 na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 inatekelezwa kwa kutimiza malengo kwa umakini zaidi. Katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani unakwenda vyema, mpango wetu mkakati ulijikita kuzingatia umakini zaidi maelekezo yaliyoainishwa na ilani ambazo nimezitaja. Kazi kubwa imefanywa ya kuandaa na kuratibu programu mbalimbali za maendeleo za kijamii na kiuchumi, zikiwemo kusaidia vitendea kazi katika maeneo muhimu, mashuleni, vituo vya afya na vituo vya kulelea yatima. Jumuiya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iliandaa kampeni ya kuchangia damu salama nchini, hasa wakati wa majanga, mfano tetemeko la Kagera. Kwa namna ambavyo tuliratibu na kuandaa, jumuiya ilifanya kazi sana katika kuwaokoa wahanga wa tetemeko la Kagera. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi nzuri iliyofanywa hiyo imeongozwa na mikoa ya Dodoma, Tabora, Kagera, Katavi, Mwanza na Arusha. Walifanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii ni kubwa sana na taarifa hii imezingatia mambo mengi sana. Naomba sasa nigusie eneo moja kubwa na la muhimu sana, eneo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu umekuwa ukituhimiza mara kwa mara, eneo la Eneo la kujiandaa kisaikolojia katika kujiimarisha kiuchumi. Ninayo furaha kukujulisha kwamba tathmini ya kina imefanywa katika miradi yote ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Pamoja na changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza, jumuiya imeendelea kuimarisha miradi yake na sasa tumekuwa tukipata tija zaidi. Aidha, jumuiya imeendelea kufanya ukaguzi wa mahesabu ili kuweka wazi utaratibu wa uwajibikaji, uwazi na kutoa imani kwa wadau mbalimbali kuendelea kuisaidia jumuiya yetu. Aidha, jumuiya imeendelea kujinunulia mali zake, ikiwemo hivi karibuni jumuiya imeweza kujinunulia magari mawili yenye thamani ya milioni 178 na mpango umewekwa katika bajeti ya mwaka 2018 2019 jumla ya shilingi milioni 539 zitatumika kwa ajili ya kununua magari ya mikoa, pikipiki, baisikeli kwa ngazi zote tunazoziongoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa imefanyika na sote tunakiri. Sisi sote kwa umoja wetu tunakuahidi na tunakuaminisha kwamba tutafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba hatukuangushi. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeamua kuunga mkono juhudi zako kwa vitendo. Katika kuunga mkono juhudi hizo, tunakuomba kupitia mkutano mkuu huu, mara baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu huu, tunaomba utupatie eneo la kiwanja katika mkoa wa Dodoma. Tunakuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi ikifika Disemba 2018 tutakualika kuja kuzindua jengo la kisasa la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi lenye mahitaji yoyote kwa wakati huu tuliokuwa nao. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kumkaribisha makamu mwenyekiti, ni kukabidhi zawadi maalum iliyoandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye Mheshimiwa makamu mwenyekiti aweze kuzungumza na kukukaribisha wewe kuzungumza na hadhara hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Magufuli oye! Magufuli oye!
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Wow, wow, wow. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe makamu wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana aje azungumze na kisha amkaribishe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, naomba uje hapa. CCM mpendwa wetu mama, CCM mpendwa wetu baba, na hapa kwako nitatenda kazi za mapinduzi.
Na hapa kwako tutatenda kazi za mapinduzi, kwani wewe ndiyo nguzo yetu ya ujamaa, kipenzi cha Watanzania. CCM ndiyo mama, CCM ndiyo baba.
Nambari wani, nambari wani, nambari wani. Jamani, nambari wani.